Kama majukumu yote alikuja kumwachia babu. Kwa babu ndo alikuwa mzazi wangu wa kila kitu. Sikuwahi kumwambia wewe dada kama nina tatizo. Akaniambia kuanzia leo matatizo yako yote wewe unaniambia mimi. Ndo urafiki wetu ulianziaga hapo, ndo akawa mzazi wangu, akawa anaongea na kaka yangu. Nikiwa na tatizo namwambia yeye. Kwa yeye ndo alibeba majukumu yote ya kama mzazi, kwa sababu ndugu zetu sisi walishatukataa, wakina shangazi wote walishatukataa, na mimi walikuwa wananichukia kwa sababu nilikataaga kuolewa nikiwa mdogo.
Pole.
Kwa hiyo ndo MC Joel alikuwa ananilea mpaka kufikia operation ya 6.
Pole sana.
Alihusika kwa kiasi kikubwa, pamoja na kusema wasanii walinichangia kwa sababu
Mguu ulifanya nini kwani? Mguu ulifanya nini?
nilikuwa nishaingia kwenye mambo ya sanaa, kwa wasanii walinichangia kidogo, tukaongezea na za pesa ya babu, nikapelekwa Moi kwa ajili ya operation ya 6. Ambayo ilikuwa ni mwaka jana, mwaka juzi.
Chanzo cha mguu kuuma ilikuwa ni nini?
Chanzo cha mguu, nilipotoka Mbeya nilikuwa siumwi mguu, lakini ile safari ambayo natoka Mbeya na kuja huku ndo kwa mara ya kwanza nakuja Dar. Sikuwahi kuonanaga na kakaangu kwa sababu kaka alikuwa hajui nilipo, na yeye mwenyewe alikuwa ananitafuta ndani ya miaka 4. Kwa hiyo nilipokuja kumpata, akaniambia dada nirudi, nikarudi nyumbani, akanitafutia sehemu ya kusoma, kwenda kusomea ufundi Rungwe. Kule ndio nilikopataga ajali. Tulikuwa tunacheza mpira netball, kuna mtu akanikanyaga, ndo maumivu yakaanzia hapo, ukaanza kuvimba, naenda na kata, unarudi tena uvimbe. Unaenda na kata, unarudi tena. Kwa walipokuwa wanapeleka kile kipimo, wao walikuwa wanasema kwamba ni nini? Ni dalili za kansa.
Kwa una kansa mguu. Unatumia dawa?
Muhimbili.
Unatumia dawa. Pole. Oh. Wamesema kwamba utapona.
Sasa hivi nimeshapona. Sasa hivi namshukuru Mungu kwa sababu nilipofanywa operation ya mwisho, daktari ambaye alikuwa ananifanyia alifuatilia mpaka, kwa sababu nilishawahi enda Ocean Road. Nilipoenda Ocean Road na yale majibu, madaktari wakawa hawaelewi kwa sababu majibu yalikuwa yanatoka mara sio mara ndio. Lakini hii operation ya mwisho niliyofanywa operation ya mwisho, daktari anaitwa Dr. Maswi. Kwa kweli namshukuru yule kaka, alipambana. Na nakumbuka alianza kupambana na akina babu kipindi wameniongezea bili, yani tumeshalipa alafu akaongeza bili wakati tayari tushalipa. Lakini aliweza kupambana mpaka majibu yakatoka. Akaniambia, mdogo wangu, sasa hivi unaweza kaendelea na shughuli zako. Mguu wako sasa hivi uko sawa, labda kama itatokea kwa hapo baadaye ukiwa na shida yoyote wewe tupigie simu utuambie. Kwa hiyo sasa hivi namshukuru Mungu naendelea vizuri tofauti na mwanzo.
Pole sana. Una dawa yote labda unatumia au labda una matibabu ambayo yanatakiwa aende mara kwa mara hospitalini?
Mara ya kwanza daktari aliposhauri aliniambia kwamba nisitumie dawa za hospitali, nilikuwa natumia tu dawa hizi za mimea na kubadilisha mfumo wa ulaji ili nisiongezeke uzito nini. Yani kuna zile nafaka nafaka kwa wale ambao wanajua dawa ambazo hazina kemikali, ndio nilikuwa nazitumia hizo. Kwa hiyo ndio maana unaona hata mwili wangu umepungua. Kwa wale ambao walishawahi kuniona before na sasa hivi wataona kama kuna mabadiliko. Kwa hiyo sasa hivi situmii dawa yoyote, namshukuru Mungu. Yani najitahidi tu kupunguza kula vibaadhi ya vyakula kama nyama, wali, nini ya. Nakula tu nafaka ambazo hazijakobolewa.
Pole sana. Baada ya sasa ndo umesema wakati umelazwa hospitali ndo MC Joel alikuwa akikusaidia. Mpaka sasa hivi unajishughulisha na nini? Ulikuwa unakaa kwa MC Joel?
Wakati nakaa kwa MC Joel, kipindi naumwa nilikuwa sina kazi. Nilikuwa namtegemea yeye kwa kila kitu. Lakini before nilikuwa nakaa nyumbani kwake.
Na ulikuwa unakaa nyumbani kwake?
Hata kipindi naumwa ameniuguza yeye, nakaa nyumbani kwake mpaka nataka kuondoka, kodi ya nyumba ni yeye mwenyewe alinipea. Akaniambia kalipie kodi kwa sababu vitu nilikuwa ninavyo. Nikamwambia kalipie kodi kwa sababu mimi mwenyewe pia napenda kujishughulisha. Nikamwambia naweza kupambana, akanipea kodi, Akanipea na nini na mtaji wa kuanzia maisha. Kwa hiyo nikaanza kununua viatu na tembeza mtaani. Ndio nilikuwa naishi hivyo mpaka imefikia hatua ni akanipea mtaji pia akaniongezea, nikaenda zangu Zanzibar. Ndio ambako Zanzibar nilienda na viatu, lakini nilipofika kule niliona tena nikabadilisha fursa.
Kwa shughuli zako unafanyia Zanzibar?
Kwa hiyo sasa hivi nauza njugu, nauza na machokoleti, zawadi, vitu vidogo vidogo tu hivi.
Unatembeza barabarani?
Hapana, kuna mahali tu naweka, mnazi mmoja wanaita. Naweka tu sehemu napanga nauza.
Baada ya tukio lile la msiba wa MC Joel, kuna maneno mengi yalisambaa. Tutarudi hapa kuomba wadhamini waje kukusaidia. Lakini kuna vitu kidogo nataka baada ya kufanya interview ile na wewe na baada ya kufanya interview na rafiki wa MC Joel, kuna maneno mengi yalizungumzwa. Labda kidogo kwa sababu wewe bado uko pale pale msibani unaweza ukazungumza kitu. Siku ile wakati nafanya interview na yule rafiki yake alisema MC aliacha flash na funguo za gari katika chini ya mlango. Labda na wewe hizi taarifa labda ulizisikia katika familia. Na ni kwa nini babu hataki watu wazungumze kuhusiana na tukio la MC Joel?
Kwa kweli mimi siwezi kujua chochote kwenye kuhusu swala la flash na nini na hiyo funguo ya gari. Siwezi kujua chochote kwa sababu kwenye kikao hatukuwa hatuitwi sisi watoto. Walikuwa wanakaa tu watu wazima. Kwa mimi siwezi kujua kwenye flash kuna nini ama ni kwa nini aliacha flash na funguo pale. Siwezi kujua. Kwa hiyo sikutaka kuuliza chochote, sijaweza kumuuliza bibi na mimi sikutaka kujua mambo ya wakubwa wenyewe, na sijui kwa nini babu alikuwa anakataa watu wasifanye interview. Kwa kweli mimi sijui chochote.
Kifo chake kinahusishwa na dawa alizokuwa akitumia. Labda na wewe umesikia?
Kwa hapo naweza nikasema yani kibinadamu tu kama mimi naweza kufikiria kwamba ni hivyo, labda ni hivyo au sivyo. Kwa sababu mimi nilikuwa siishi nao, lakini kwa taarifa ambazo nilikuwa nilizipata mara mwisho ni kwamba dawa zilikuwa zinamsumbua ya. Kwa siwezi kusema moja kwa moja kwamba eti ndo zimemuua ama ni nini, lakini kwa taarifa ambazo nilizipata kutoka kwa bibi alisema babu yako usiku halali, dawa zinamsumbua. Kwa siwezi kujua kwamba ni kwa namna gani zilikuwa zinamsumbua mpaka kupelekea kifo chake. Kwa sijui chochote kwa kweli. Labda kwa hapo baadaye tutaweza kupata taarifa, lakini sidhani kama wanaweza wakatuhusisha kwa sababu unajua sisi si familia sana, yani sisi ni wale watoto ambao alituokota akatulea. Kwa sijui chochote.
Yeye mwenyewe labda mke wa marehemu anazungumza nini baada sasa mume wake amefariki sasa hivi na nyinyi ndo alikuwa ndo watoto ambao anawalea? Mpo wangapi?
Ambao ametulea. Ambao tulikuwepo pale nyumbani kabla mimi kuondoka kwenda Zanzibar ni wa 4. Lakini ambao alikuwa anatulea kipindi kabla wengine hawajaolewa, wengine hawajaenda kujitegemea ni wengi. Ni wengi sana. Lakini ambao tulikuwepo mpaka umauti unamkuta ni 4.
Kitu gani ukikaa utakuwa unamkumbuka? Umeniambia umepanda ngazi zetu ukaogopa.
Ya, nilipokuwa napanda ngazi hapo kwanza nilianza kuogopa wakati nimepita pale nikaangalia ile jengo, kwa kweli yani nimesikia kama mwili. Hata hivyo wakati napanda huko kwenye ngazi nimesikia yani ni kama kutetemeka kwamba yani ilikuwaje, yani unajua ile mtu najiuliza. Kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa nimeshapanga naye vitu vingi. Tulikuwa tumeshaongelea masuala ya nini kwamba atanisaidia kuhusu haya masikio, kwa sababu tulikuwa tumeshaanza kufanya vipimo na nilifanya vipimo vikubwa. Kilikuwa bado kipimo tu cha kichwa ili madaktari wajue tatizo ni nini, kwa sababu nilipima kipimo cha usikivu ikaonekana usikivu wangu ni mdogo. Yaani nilifanya vipimo vyote kwamba ilionekana ngoma zangu zote zimepasuka. Kwa hiyo tukawa tuko kwenye hatua ya mwisho kwamba nifanyie operation ili niweze kuongezewa usikivu. Lakini sasa kabla hatujamaliza swala lenyewe babu ndo huyo amefariki. Alafu mimi nanyanyapaliwa kwa sababu ya kusikia, kwa sababu muda wote nilikuwa namwambia babu, mimi sipendi watu wanicheke, natamani siku moja nisikie angalau sikio moja. Ndio maana akawa anapambana na mimi ili niweze kufanyaje kupatiwa matibabu. Kwa hiyo yani ndio hivyo tena, hayupo.
Pole sana.
Yaani mimi nanyanyapaliwa kwa sababu ya masikio haya. Muda mwingine ni mtu akiniongelesha nisiposikia anaanza kucheka. Kwa Najikuta yani ndio hivyo niko, kwa sababu nimekuwa niko hivyo. Hata juzi pia yameanza kuniuma baada ya ile tukio kutokea, alikuwa anatoa usaha. Nimeenda pharmacy nikanunua dawa, bibi akanielekeza kwa sababu bibi ni mtu wa hospitali. Nikaenda nikanunua dawa, nimeweza kudondoshea kwenye matone, yakawa yamekauka kutoa usaha.
Pole sana. Kitu gani ukikaa utakumbuka kutoka kwake?
Yaani ninachokikumbuka kutoka kwake yani ni upendo wake tu. Na vitu vingine alikuwa anatusisitiza. Jitahidi sana kufanya, jitahidi, usipende sana kupokea, yani jitahidi sana kutoa kwa wengine, yani kubeba matatizo ya wengine, yani kuwa na huruma na mtu, upendo. Yani ndio hicho alikuwa anatusisitiza kila wakati. Upendo husaidia watu. Ukiona mtu ana shida una uwezo wa kumsaidia, msaidie. Alafu pia vitu vingine alikuwa anatufundisha nini, tusipende kutumia rasilimali vibaya. Yani kama uko nacho unaona kabisa kimekuzidia, au ni kiatu, ni nguo, unaona kama imekubana, haifai, huwezi kuivaa tena, unaweza mpatia mtu ambaye ana uhitaji. Kwa mimi naweza kusema kwamba ni vitu vingi ambavyo alikuwa anatufundisha. Kwa wale ambao watu ambao walikuja kanisani kwenye msiba ile ambao tulisoma pale madhabahuni tukatambulisha na majina yetu, ni zile sheria ndizo yeye mwenyewe aliandika kuhusu maisha ya binadamu ambapo wanatakiwa kuishi. Unajua kuna watu wengine kuna namna wanaweza wakazungumza kwa sababu hawamjui MC Joel, lakini kwa sisi ambao tunamjua na jamii wanaelewa ni namna gani yule kaka alikuwa anajitoa kwa watu. Ya, ni vitu vingi naweza nikakumbuka. Yaani ni upendo zaidi alikuwa anapenda kuongelea kwamba tanguliza kwanza mwenzako alafu na wewe ufuate. Yaani kutanguliza mwenzako si kwamba utoe kwa sababu wewe nini, yaani kumsaidia mtu ambaye unaona kabisa ana shida. Ndio kitu ambacho naweza nikakumbuka. Alikuwa na upendo, ananipenda. Yaani mara nyingi hizi simu kubwa ambazo mimi natumia yeye ndo alikuwa ananunua viatu baada ya mimi kupona, kwa sababu nilikuwa sivai viatu. Alikuwa ananipea pesa, nenda kanunue kiatu hiki kama kitaweza kufiti kwenye mguu wako. Ananinunulia, nikimwambia babu sina vocha, anaweza niungie vocha ya 10,000 kwa mwezi. Hivyo nini, redio zenye natumia nyumbani kwangu walininunulia wao pamoja na mke wake. Na nakumbuka kitu ambacho siwezi kukisahau. Ya nilifanya makosa, alininunulia simu ya 600,000, nikaenda nikakaa nayo mwezi mmoja ikaibiwa. Ilivyoibiwa nikaenda nikamwambia bibi, babu simu imeibiwa. Yaani nimekaa kama mwezi, nikashangaa wanakuja, Janeti njoo. Haya nenda pelekea vibaka tena. Huko ni kitu ambacho nilikifurahia. Yaani ni watu ambao walikuwa wakati tamaa kunisaidia pamoja na mapungufu yangu.
Yeye na mke wake. Unaweza kumzungumziaje mke wake kidogo tu? Ni mwanamke wa aina gani?
Lucy ni mwanamke mwenye upendo, ni mwanamke mwenye upendo, jasiri, anapenda tupambane. Yaani ni mdada ambaye yani yuko smart. Alafu hapendi watu wagombane, hata tukiwepo mle ndani alikuwa hapendi kabisa tugombane. Kwa hiyo tulikuwa unajua mabinti mkiwa wengi mkigombana naita, haya ni nini mbaya, imekuwaje mmefanya hivi? Kwa hiyo alikuwa ni mdada ambaye anapenda tusigombane, yani tuwe watafutaji, yani tuwe wapambanaji, kwa sababu hata yeye mwenyewe pia ni mpambanaji. Kwa hiyo ni mwanamke ambaye yuko smart. Siwezi kuzungumzia kwamba sio ana mapungufu gani, kwa sababu mimi sijawahi kuonaga mapungufu ya bibi. Si kwa sababu nimekaa naye, hapana. Nimekaa na watu wengi, nimeishi na watu wengi, lakini yule dada yuko smart. Ni mdada ambaye ni mpole, anapenda kuishi na kila mtu, ana upendo. Kwa ni hivyo.
Watu wengi wameshangazwa na tukio la babu. Hili swali la mwisho afu tutarudi kwako. Tukio la babu kujirusha, na watu wengi tunafahamu kwamba yeye ni motivation, ni mtu wa social worker, mtu ambaye anashauri watu wenye changamoto na matatizo. Kwa nini yeye sasa yani mimi nafahamu wewe unamfahamu vizuri zaidi. Kwa nini labda wewe umejiuliza na familia mmejiuliza kitu gani hasa kilishindwa yeye mwenyewe kukihimili mpaka kuchukua maamuzi kama yale? Na labda baada ya msiba kuisha, labda nyinyi kama familia mmezungumza baada ya msiba kuisha, ile siku ambayo ndo ameamka kwenda kujirusha, labda bibi kakwambia alikuwaje siku mbili nyuma, au na ile siku ambayo anaenda kujirusha ilikuwaje?
Sikutaka kuambiwa na bibi kwa sababu hata mimi mwenyewe before ya hiyo tukio niliongea naye kwenye simu. Niliongea naye kwenye simu, alikuwa tu ni mtu ambaye mwenye naongea naye kila siku. Kwa sababu kuna vitu ambavyo nilikuwa naongea naye, yani akanishauri. Nilikuwa naongea naye kuhusu mahusiano, akanishauri kwa sababu ni vitu ambavyo napendaga sana kumuuliza babu. Nifanyaje hapa, nifanye? Alinishauri, tukaongea, akaniambia Lakini unaweza mshirikisha pia na bibi yako. Nikamwambia sawa, bibi nitampigia kesho, nitaongea naye, ambao sasa ndo siku ya tukio. Kwa hiyo akaniambia umpigie na bibi yako uongee naye. Lakini hapo kwenye kujirusha, kwa nini amejirusha, kwa kweli mimi kama mimi siwezi kuongea chochote kwamba ni nini, kwa sababu yeye mwenyewe ndo anayejua siri ya hiyo kitu ambayo imempelekea kujirusha. Kwa mimi sijui chochote kwamba ni kwa sababu gani, au na mimi mwenyewe nimejiuliza kwa nini. Mbona yeye alikuwa anaweza kubeba matatizo ya wengine, kwa nini la kwake kashindwa kubeba? Kwa hata mimi mwenyewe mnavyojiuliza nyinyi, na mimi pia najiuliza hivyo hivyo.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima ya Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.